أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحباب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، أحييكم بتحية الإسلام الخالدة العاطرة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tukiwa tunaendelea na tafsiri ya Qur'ani, Suratul Isra, aya tunaondokea leo ni aya nambari 56. Wakati aya ya nyuma tulimalizia kwa mwongozo hasa wa Muislamu ambaye nasa mimi ni mfuasi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika mazingira yote na hasa mazingira ya dawa. Allah akamalizia kwamba yeye hasa ndiye anayewatambua vyema wale wote waliomo katika mbingu na waliomo katika ardhi. Nani ataongoka, nani ataongoka, hataongoka. Swala la uongofu ni miliki yangu mi Allah, ama wewe kazi yako ni kufikisha na kuzifuata njia tu za kumlingania mtu. Jambo zuri zaidi kwako ni kuwa na kauli nzuri kadiri itakavyowezekana. Hilo ndo swala ambalo lilihitimishwa katika aya, na akamalizia kuonesha hata hao mitume waliokuwa kabla Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, Allah tabaraka wa taala pia amewapa daraja tofauti kwa kuungwa mkono na wafuasi. Kuna waliopata wafuasi wengi, kuna waliopata wafuasi kidogo. Si kwa maana aliyepata kidogo hakuwa ndiye, la, alikuwa ndiye, lakini hayo ndo mazingira ndio ambayo Allah anajua kuliko sisi sote. Nabii Nuhu alayhi salatu wasalam amefanya kazi miaka mingi sana katika ulimwengu, lakini hakuungwa mkono na watu wachache sana. Je, Nabii Nuhu alikuwa hafai? Si kwamba alikuwa hafai. Kazi ya kuongoza mtu aongoke si kazi ya mtume, si kazi ya mimi na wewe, ni kazi yake Allah tabaraka wa taala, ndio wajibu. Ama sisi ni kufikisha na kuelekeza watu katika njia za kheri na watu kuwafanya watu wasijue njia za shari na waweze kuepuka nazo, ni kushawishi iko convince, ama si kuwalazimisha. Hii si jukumu letu sisi. Aliposema rabbuka a'lam biman fi samawati wal ard, na Mola wako ndo anayejua zaidi wale walioko katika mbingu na ardhi, anaojua zaidi. Walaqad faddalna ba'dha an-nabiyina ala ba'd, amewafadhilisha manabii baadhi ya wengine. Kuna wengine wameishia tu nabii, wengine wamepata kitabu lakini kitabu chenyewe hakikuwa na sheria yote zaidi ya muongozo tu katika masuala ya kiimani. Akatoa mfano hapa, wa ataina Dauda zabura, na tukampa Nabii Daudi kitabu cha Zaburi. Zaburi ni kitabu katika vitabu vya Allah tabaraka wa taala, hakikuwa ni kitabu chenye mwongozo kamili wa maisha ya mwanadamu, bali kilikuwa ndani yake kina miongozo ya ibadati, tauhidi na namna gani ya kumdhukuru Allah subhanahu wa taala. Hakikuwa na sheria ndani yake. Ni Zaburi kapewa nani? Nabii Daudi. Kwa hiyo kama ambavyo Mayahudi wanaelekezwa, Nabii Daudi alipewa kitabu na Musa naye akapewa kitabu, basi aminini sasa ujumbe huu wa mwisho ambao kitabu kateremshiwa Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Hivyo ndivyo ambavyo inavyoonyesha aya. Enyi Mayahudi, kama ambavyo Nabii Daudi kabla Nabii Musa alipewa kitabu na Nabii Musa naye akapewa kitabu, basi pia aminini upewaji kitabu wa Nabii Muhammadin, kwa aaminiwe na afuatwe kama ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa baada ya aya hizo, aya ambazo zinazofuata, Allah tabaraka wa taala anageuza upande wale ambao wametengeneza uungu hapa duniani wakafanya kuwa ni waungu, kumbe si waungu, hawafai chochote. Kwa hivyo hao hawafai. Na miongoni mwa sababu nzuri aya hizi mbili, hii na inayofuata tutaisoma hivi sasa, ni kwamba kauli nyingi za maulama, watu hasa Makureshi ambao walikuwa na sifa ya kuabudia masanamu, lakini walikuwa kabla yao wanaabudia malaika, wengine wanaabudia majini, wengine wanaabudia viumbe, Nabii Isa na Uzairi ambao ni manaswara. Nabii Isa walimfanya kama Mungu, na Mayahudi Uzairi walimfanya kuwa ndo Mungu. Kwa hivyo wote kwa ujumla wao, wakiwemo mushriku Makka na hao ambao wameteremsha kitabu hapo kabla wameingia katika ushirikina, Allah anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam awaambie hao kama kweli hao ni waungu stahiki, wanafaa, basi yafuatayo wayafanye. Hawawezi kuyafanya, hao si waungu, warejee kwa Mungu wa kweli ambaye ni Allah tabaraka wa taala. Asema Allah, qul Muhammad, sema kuambia hao, ud'u alladhina za'amtum, basi waombeni wale ambao nyinyi mmedai kwa dhana zenu mbovu, min dunihi, kwamba ud'u alladhina za'amtum min dunihi, ombeni wale ambao nyinyi mmedai kwamba hao ni waungu kinyume na Allah tabaraka wa taala wa kweli, waombeni wakutatulieni shida zenu na mashaka yenu mliokuwa nayo. Na wakati huo Maka kulikuwa kumetokea ukame mkubwa sana, shida kubwa sana, basi waombeni hao waungu mnaosema ni waungu kinyume na Allah, wakuondosheni ukame huu. Allah anasema fala yamlikuna kashfa dhurri ankum, hawawezi kabisa kukuondosheni nyinyi dhara. Fala yamlikuna, hawatoweza au hawamiliki hao kashfa dhurri ankum, kukuondosheni nyinyi dhara. Dhara yote ambayo imekuguseni au mnayo, basi hao hawawezi kukuondosheni, wala tahawilan, wala hawawezi kubadilisha shari kuileta kheri, hawawezi. Fala yamlikuna kashfa dhurri, hawamiliki, hawana uwezo wa kuweza kuondosha dhara kwenu nyinyi, wala tahwila, wala kubadilisha ishara na kufanya kwa kheri, kwa maana wakaleta kheri, hawawezi. Si nguvu yao, si mamlaka yao, sifa hiyo hawanayo. Anasema qul, sema ayuha rasul, ewe mjumbe, ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lihaulai, sema kuambia hawa almushrikina, washirikina, wakiwemo watu wa Maka wakati ule na wengineo manaswara, waambie hao ud'u ayuha almushrikuna, waombeni basi enyi washirikina, alladhina, wale ambao kwamba zaamtum, nyinyi mmedai, annahum aliya, kwamba wao ni waungu, min duni llahi, kinyume na Allah tabaraka wa taala. Ud'u, waombeni ayuha almushrikuna, enyi washirikina, alladhina zaamtum, wale ambao nyinyi mmedai, annahum, kwamba wao alihatun min dunillah, kwamba wao ni waungu kinyume na Allah tabaraka wa taala. Waombeni. In nazala bikum dhurrun, iwapo nyinyi mtateremkiwa, mtafikiwa na dhara yote, basi waombeni. Fahum, hao mnawafanya kama ni waungu, la yamlikuna daf'a dhurri ankum, hawamiliki, si katika kufu yao kuweza kuondosheni dhara kwenu nyinyi. Daf'a dharra ay kashfa dhurri, ndo daf'a dharra, hawezi kuondosheni dhara kwenu nyinyi. Wala yamlikuna naqlahu ila ghairikum, wala hawezi kuiondosha hiyo dhara wakawapa wengine wasiokuwa nyinyi.
Liajizihim, kwa sababu wenyewe hawawezi. Neno wala tahwila kwa maana ya kubadilisha, lakini ndani ya kitabu chetu Mukhtasar ameonyesha kwa maana nyingine tahwila kuhamisha dhara kwao na kupeleka watu wengine ili wasiipate, yani kuihamisha, kubadilisha kheri kwa leo ukaondosha shari, au kuihawilisha ile dhara ukaipeleka upande mwingine. Hilo hawalimiliki, hawana uwezo huo. Kwa nini hawezi? Liajizihim, kwa sababu wao hawana uwezo huo, hawana nguvu hiyo. Waman kana ajizan, na aliyekuwa hawezi, la yakunu ilahan, hawezi kuwa Mungu. Mungu hakuna kinachomshinda. Kwa yule ambaye kuna mambo hayawezi kabisa, hata kuyasogelea, hata kuyagusa, kuyasogelea, huyo si Mungu. Mungu anaweza kila kitu. Anasema waman kana ajizan, na aliyekuwa ni hawezi na akashindwa, la yakunu ilahan, hawezi kuwa Mungu moja kwa moja. Kwa hivyo hivi ndivyo ambavyo Waislamu tunavyoelekezwa na Mola mtukufu Allah tabaraka wa taala, tusitafute tukajitengenezea waungu bwana. Ingawa sisi leo si aghlabu kumkuta mtu akatiza sanamu kumfanya kuwa ni Mungu, si aghlab. Lakini je, hatufanana wao katika ile maana? Tunatafuta waungu wengine jamani, tuna mizimu, tunamiliki wengine mashetani na majini, tunaona kama hao ni waungu, tunafanya hivyo. Tunakwenda mapangoni, tuna mahirizi tumeyaning'iniza, tuna matwalasimu tumeyaning'iniza kwenye maduka yetu, milangoni mwetu. Tunaamini kwamba hii karatasi inanisaidia mimi kupata riziki, hii inazuia mimi nisipate majanga. Tunaamini hivyo. Haya ni makosa, si sahihi. Muumini wa kweli haning'inizi karatasi mlangoni au akaweka juu akaamini kwamba hapa kupitia karatasi hii mimi napata manufaa. Hata siku moja muumini wa kweli afanye hivyo, hata mara moja. Njia za kuomba kheri, kujikinga na shari zimeelekezwa, zimefahamishwa. Hakuna njia ambayo inasema ning'iniza karatasi pahala kwa kuandika majina ya watu wema waliotangulia, waliofanya kazi kubwa ya dini hii wakafanikisha, waandike majina yao weke pale, utafanikiwa. Na wengine eti kwa sababu Ashabul Kahfi walifanya maajabu ya tauhidi ya kweli, Allah akaonesha ulimwengu kwamba yeye yupo kupitia wale watu kwa miujiza mikubwa mikubwa, basi watu pia huandika majina ya Ashabul Kahfi. Na ukiangalia Qur'ani haikutuonyesha majina yao, ila katika Israiliyati huko nyuma tunapewa bana, alikuwa mfalme Dikianusi, si nani na nani, lakini bado hatuna ithibati ya kweli kwamba kweli walikuwa ni hao na majina yao. Watu wanaandika majina yao, wanaandika kisha wanayakunja kwenye karatasi, wanainginiza kwenye mlango wa biashara dukani au nyumbani kwake mtu, wanaambia hii ni kinga madhubuti sana, mwanga kusogelea hapa bwana hakudhuru bwana. Mtu anaamini anaichukua anaifanya kazi. Subhanallah, sio sahihi watu wa Islam, haiko wazi kabisa. Qul ud'u alladhina za'amtum min duni, ewe Muhammad waambie jamani, muombeni muwatakeni wale ambao nyinyi mmedai kwamba ni waungu kinyume na Allah. Fala yamlikuna kashfa dhurri ankum wala tahwila, hawamiliki kwenu nyinyi kuondosheni dhara, wala hawezi kubadilisha dhara kwa kuifanya kheri au kuihamisha dhara kwenda kwa sehemu nyingine. Hilo kwa wao katu si katika miliki yao, wala hawaliwezi. Kwa hivyo hao si waungu. Aliyekuwa hawezi, hawezi kuwa Mungu. Ulaika alladhina yad'una, hao ambao, ulaika hao ambao, yaduuna, wao wanawaomba, ikiwa ni masanamu, ikiwa ni majini, ikiwa ni Uzairi, ikiwa ni malaika, ikiwa ni Nabii Isa kama wanavyodai wao, hao wote ambao wao wanawaomba, akiamini kwamba malaika wanafaa kuombwa, kwa wanawaabudia malaika watu hawa ambao wao wanawaomba, yabtaghuna ila rabbihim alwasila, wenyewe haraka sana wanatafuta njia sahihi ya kuweza kufika kwa Mola. Wenyewe wanaitafuta njia. Wasila ni njia, kikurubisho, kisogezo. Wanatafuta wasila, Njia. Njia gani waifanye, waipite, wafike kwa Allah tabaraka taala. Wenyewe wanatafuta kwa nguvu zote. Sasa wewe unamuomba mtu, unayemwomba mwenyewe naye anatafuta kwa kasi kubwa, kwa juhudi kubwa, anatafuta njia ya rahisi kwake yeye imfikishe kwa Mola wake haraka sana. Yeye mwenyewe anaitafuta kwa nguvu zote, alafu wewe ndio unayemwabudu huyo. Yeye mwenyewe anatafuta kufika kwa Mola wake, afu unamwabudu yeye, unamfanya yeye kufikisha kwa Mola. Vipi atakufikisha yeye mwenyewe anatafuta? Yeye aitafuta njia, afu unamfanya yeye njia kufika kwa Mola. Wapi na wapi? Kwa sababu ukiwauliza jamani, hao vipi? Anasema ma naabuduhum, sisi hatuabudia hao bwana, illa liyukaribuna ila Allahi zulfa, tunawafanya kama ni mwega watusogeze kwa Allah, ni wasila yetu sisi hii tufike kwa Allah. Wapi? Wenyewe wanatafuta njia ya kufika kwa Mola wao mtukufu kwa wepesi. Vipi wafanya wao kuwa njia? Ayyuhum aqrabu, katika kutafuta njia wenyewe wanatafuta ni nani ambaye anafanya juhudi kiasi ambacho atakuwa karibu zaidi kuliko wao, nani atakayewazidi wao kuwa amesogea zaidi kwa Allah kwa njia aliyopita imemfanya akurubie zaidi kwa Allah. Kwa hiyo wao wanashindana, kila mmoja amshinde mwenzie afike haraka kwa Mungu kuliko mwenziwe. Ayyuhum aqrab, nani katika hao afike, atafika, yuko karibu zaidi kuliko wenzi wao kwa Allah tabaraka wa taala. Wanashindana katika hilo. Afu wewe ndio unawafanya hao ndio wenyewe wapi na wapi bwana. Wayarujuna rahmatahu, na wanataraji rehema zake Allah tabaraka wa taala. Wayakhafuna adhabahu, na pia wanaogopa adhabu yake Allah tabaraka wa taala. We hao ambao unawafanya kuwa ni mwega na njia, wenyewe wanashindana bwana, na kila mmoja anamwangalia mwenzie, kila akiona huyu bwana hapana, naye anafanya juhudi zaidi awe karibu zaidi yeye kwa Allah kuliko mwingine. Sasa unamfanya kuwa ndo Mungu huyo vipi? Swala ni gumu hilo. Wayarujuna rahmatahu, na wao wanataraji rehema yake Allah. Wayakhafuna adhaba, na pia wanaihofu adhabu yake Allah subhanahu wa ta'ala. Inna adhaba rabbika kana mahdhura, hakika adhabu ya Mola wako ni yenye kuogopwa, yenye kutahadhariwa. Ni kawaida, hatuibebi, hatuimiliki, hatuiwezi. Inna adhaba rabbika kana mahdhura, hakika adhabu ya Mola wako ni yenye kutahadhariwa, ni yenye kuogopwa. Anasema ulaika alladhina yad'unahum min almalaika, hawa ambao wao wanawaomba miongoni mwa malaika, wanahwihim, na mfano wao, hum anfusuhum, wao kama wao, yatulubuna, wanatafuta mayukaribuhum ila Allahi, yale ambayo yatafanya wao wakaribie kwa Allah zaidi. Wenyewe wanatafuta mambo ambayo yatawafanya wao wenyewe wawe karibu zaidi na Mola Allah, na Mola wao mtukufu, min al-amali salih, miongoni mwa matendo yaliyokuwa mazuri. Hapo kati ya al-amalu salih wasila, anayekusudia hiyo ni al-amalu salih, kaitia alama nyekundu kama ndio tafsiri neno wasila, si nyingine kama wanafadhili watu wengine, ni al-amalu salih, kufanya yale matendo yaliyokuwa sahihi mema. Wanashindana katika hilo, ndio njia rahisi ya kufika kwa Mola wao mtukufu. Wayatanafasuna, na wanashindana, ayyuhum aqrabu ilayhi bitaa, wanashindana ni nani katika wao ambaye yupo karibu zaidi kwa Allah kwa utiifu. Wayatanafasuna, na wanashindana, ayyuhum, ni yupi kati yao, aqrabu ilayhi bitaa, yupo karibu zaidi kuliko wao kwa taa, kwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Warajuna an yarhamahum, na wao wanamtarajia Allah warehemu wao. Wayakhafuna an yu'adhibahum, na wanahofu kwamba asije kawadhibu wao. Inna adhaba rabbika, hakika adhabu ya Mola wako mlezi Allah, ayuha rasul, wa mtume, mimma yambaghi an yuhdhara, ni miongoni mwa adhabu ambazo ni vema na inavyotakiwa hasa itahadhariwe, iogopwe, kwani hatuiwezi. Huwezi kujiaminisha hata kidogo na adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hata mara moja. Wewe huna pa kukimbilia bwana, huna pa kwenda. Siku moja kijana mmoja, mama yake maskini ya Mungu ametelekezwa na mume wake, yani kama mithili ya yatima. Kijana huyo ni kijana mkubwa tu, ni karibia baligh, ni miaka 13 14 humo. Mama mzazi anamwambia kijana, twende chuoni. Mtoto anakimbia chuoni, hataki kuja chuoni. Mama kamfungia mlango, mtoto kapenya juu kwa juu, kapasua katoka. Mama yule akarudi kwa Mola wake, kamwomba sana Allah, huyu mwanangu Allah tabaraka wa taala akampa mtihani yule mtoto. Halafu sasa wote mimi na mama mzazi tukamwambia mtoto, unaona sasa adhabu ya Mola inakimbiwa? Hakimbia na uwezo wote akimbia, kapigwa na maradhi, hawezi kuinuka, hawezi kwenda. Basi kimbia basi. Hakuna atakimbia adhabu kama hizi na mfano wake, madamu ina yote. Allah akikuadhibu, akitakuadhibu kwa namna yote atakaye na kuadhibu, na huna vya kuhepa. Kwa hivyo lilikuwepo kwamba inna adhaba rabbika kana mahdhura, adhabu ya Mola wako ni yenye kutahadhariwa tu, ni kuogopa tu, hakuna njia. Akikutaka Mola humkimbii wala hufurukuti. Popote ulipo, vyovyote uwavyo, nguvu yote utakayokuwa nayo wewe utakamatwa tu, huna ujanja. Jifarague kwa sababu ya afya na mamlaka uliyokuwa nayo. Jifarague kwa sababu unaonekana una fedha nyingi. Ukishikwa shekhe, hakuna wa kuzuia. Fala yamlikuna kashfa dhurri ankum wala tahwila, hakuna anaweza kukuondosha dhara wala kugeuza, hakuna zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukabakia akatoa macho tu, analia tu na mchozi unamtoka. Ah, basi nisameni mimi, sirejee tena. Mungu akikupenda ndivyo anavyofanya, akikupenda Allah hakuachi. Hizo ni miongoni mwa njia. Kwa hiyo miongoni mwa adhabu ambazo zinafaa, miongoni mwa mambo ambayo yanafaa kutahadhariwa kwa Mola, basi ni adhabu zake Allah, hatuziwezi watukufu wa Islam. Ndugu zangu, naomba kidogo nifafanue neno wasila katika mambo ambayo Waislamu leo tumezama na hatufahamu kisheria. Basi neno wasila, wasila ndio tawasuli ambayo tunaisoma katika tauhidi. Tawasul iko hadithi ya Mtume Muhammad salama ambayo anaisimulia Abu Huraira ndani ya Sahihi Tirmidhi, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, mjumbe anasema sallallahu alwasila, muombeni Allah alwasila. Qalu wama alwasila, maswahaba akasema ni ipi wasila? Qala alqurbu min Allahi, ni jambo alokufanya wewe uwe karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma qara hadhihi alaya, kisha akasoma hii ambayo hivi sasa tunayo na tunaisherehesha. Sasa wanazuoni ulama tauhidi wamejaribu kutusomesha katika fani ya tauhidi kwamba tuelewe, ukitazama Qur'ani na Sunna na namna walivyo watu leo na swala la tawasul, basi unaweza kuigawa tawasul katika namna mbili. Atawasul qismani, alqismu alawwal tawassul mashru' wa huwa anwa, ni tawasul ambayo inakubalika kisheria, ambayo sheria ya Uislamu inakubali, iko ndani ya Qur'ani na ndani ya Sunna. Na ya pili atawassul ghairu mashru', ile sio kubalika kisheria. Sasa ukijua ambayo inakubalika kisheria, kinyume chake haikubaliki kisheria. Akasema tawassul mashru' wa huwa anwa, hii tawasuli ambayo njia ya wewe kujikurubisha au kuwa karibu sana na Allah, yepi ambayo yanafaa kuyafanya kwake utakuwa umefanya tawasuli sahihi au wasila iliyokuwa sahihi, na yepi ambayo haifai. Katika haya yanayofaa ziko aina tofauti. An-naul awwal, aina ya kwanza, atawassul ila Allah ta'ala biasma'i wa sifatihi kama amara ta'ala bidhalika fi qawlihi, kujisogeza kwa Allah tabaraka wa taala kwa majina yake matukufu na sifa zake, kama ambavyo Allah ametuamrisha kufanya hivyo. Allah anasema walillahi alasmaul husna, walillahi alasmaul husna, ni yake yetu Allah majina mazuri.
Ni yake yeye tu Allah majina mazuri. Fad'uuhu biha, nyinyi muombeni Allah biha, kwa majina hayo. Kwa wewe unapotaka kutawasali kwake Allah, ukubalike haraka, usogee kwake haraka, shida yako itatulike kwa upesi, basi miongoni mwa tawasul ni wewe kumwomba Allah kwa majina yake, ya Allah, ya Latif, ya Rahman, ya Rahim, kadha wa kadha, na sifa zake Allah tabaraka wa taala. Jina lake ndio sifa yake. Wadharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi, waacheni wale wote ambao wanapindisha katika majina yake. Kuna watu bwana wana majina ya ajabu ajabu sana ambao wanayatumia, ambao kinyume na uhalisia, kinyume na tauhidi ya kweli ya majina ya Allah tabaraka wa taala. Wana majina ya ajabu ajabu wanatumia, waacheni hao. Tumia majina yale ambayo Allah yeye mwenyewe amejiita na yapo ndani ya Qur'ani na ndani ya hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Muislamu, njia nzuri na ya salama, shikamana na majina yaliyo katika kitabu cha Allah na Sunna. Wako watu wengine hudai kwamba yako majina mengine ya Allah ambayo Qur'ani haikusema wala hadithi, lakini wanayapata kwa njia gani? Unarifaa wapi? Anarudi kwenye kitabu cha nyuma huko pengine, au hikaya au kupitia makuhani. Sasa shubha, muumini wa kweli anaikimbia shubha. Kaa kwenye mstari. Madhali hili limetamkwa ndani ya Qur'an lipo na Mtume kalisema, basi chukua hayo, tosheka na hapo. Hii ndio njia tuliyoachiwa. Taraktu fikum amrain ma in tamassaktum bima lan tadillu abada, kitabullah wa sunnati, kitabu cha Allah na sunna. Kwa hiyo vitu hivi kamata, umeona jina umo la Allah, sifa yake umo ya Allah, ichukue ifanye kazi. Kinyume chake utakuwa sasa wewe unakwenda kinyume. Waacheni hawa ambao wanapindisha katika majina yake Allah tabaraka wa taala. Sayujzauna ma kanu yamaluna, watalipwa kwa haya ambao walikuwa wakiyatenda. Anau thani, aina ya pili, atawassul ila Allah taala bil imani wal amali saliha, kwa imani yako wewe kwa Mola wako mtukufu, lakini pia kwa matendo mazuri, kama ambavyo tunavyoona yule anayefanya kazi hiyo kutawasal. Tunaona kwenye Qur'ani tumeonyeshwa hivyo. Allah amesema kuhusiana watu wa imani, Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman an aminu birabbikum fa amanna. Ya Rabbi, e Mola wetu mlezi Allah, hakika sisi tumemsikia muhitaji akilingania watu wawe na imani wakuamini wewe Allah peke yako. Jamani, muaminini Mola wenu peke yake. Fa amanna, ya Rabbi, sisi tumeshaamini. Kitendo cha kuamini wametawasali kwa imani walikuwa nayo. Fa amanna, sisi tumeamini. Rabbana ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayiatina wa tawaffana mal abrar. Wamejisogeza kwa imani yao, alafu wakaomba wanaolitaka wao. Kwa hiyo imani yako ni njia ya kutawasali kwa Mola wako ili ukubaliwe unaloliomba wewe. Ali Imran na mfano wake mwingi, na darasa lililopita tulitoa mfano wale watu watatu ambao walitoka katika safari kiusasi, lakini mwisho wa siku wakaingia ndani ya pango wakazibwa, hawajui watoke. Walitawasali kwa matendo mazuri aliyafanya mmoja kila katika wale, na ikawa sababu ya kunusuriwa na lile jango alilokuwa nalo. Kwa hivyo njia ya pili, aina ya pili, kutawasali kwa imani pamoja na matendo mazuri ambayo mtu aliyekuwa nayo. Anau thalith, aina ya tatu, atawassul ila Allah taala bitauhidi, kutawasali kwa tauhidi, kumpokesha Allah. Sasa wakati mwingine, wallahi alazim, Uislamu ni kweli, unarudi kwa Mola, hata usiombe shida yako, lakini uoneshe tauhidi ya kweli kwenye moyo wako kwa Mola wako, ukiri kweli kweli ndani ya moyo, si kwa uongo wala udanganyifu, basi hiyo peke yake unajibiwa dua kabla hujaomba, kama ilivyomkuta Nabii Yunus alayhi salatu wasalam akiwa ndani ya chewa, viza vitatu, amekaa ndani mule. Sasa dhiki imemkuta, hakumwambia Rabbi niondoshe mimi hapa, ninasue. Alitawasali kwa kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Fanada fi dhulumati, Nabii Yunus alimwita Mola wake akiwa katika viza, dhulumatin, viza Arabic inaanzia na tatu kwenda mbele, ndio viza vitatu, dhulumatin.
Kiza cha usiku, wanazuoni wanasema usiku ulikuwa usiku mkubwa sana. Kiza cha kwanza hicho. Kiza cha pili ni bahari yenyewe. Kiza cha tatu kuwa ndani ya tumbo la chewa. Kwa hiyo fi dhulumatin, yuko ndani ya chewa katika viza hivyo. Kasema nini? Maneno yake alisema an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Alishia hapo tu, hakusema ya Rabbi baada ya haya maneno niondoshe, niokoe mimi na janga hili, niko ndani ya chewa huyu, sijui, sina pumzi. Kasema la ilaha illa anta. Subhanallah. Islamu elewe maneno haya. Hakuna mola, hakuna mwabudiwa wa kweli, hakuna mwenye mamlaka, hakuna mwenye nguvu ila ni wewe Allah, hakuna mwingine zaidi, hakuna mithili yako katika hilo. Subhanaka, ya Rabbi, umetakasika wewe, hakuna lenye kukushinda kwa namna yote ile iwayo, wewe halikushindi jambo. Subhanaka, umetakasika, huna kasoro, hushindi na lolote. Inni kuntu minadh-dhalimina, mimi mja wako nimekuwa miongoni mwa wale ambao wamejidhulumu nafsi zao. Lipi alilodhulumu mtume wa Mungu? Ni ile tu kauli yake, mtazamo wake, hawa watu wameitwa sana hawasikii. Kwa hiyo ameondoka pale bila ruhusa ya Mola wake mtukufu, kaondoka kwa mtazamo wake, kaona wasiondoke. Basi kitendo cha kuondoka kile, basi yeye ndo amedhulumu. Hapa mimi nimekosea, ilikuwa nisubiri ruhusa yako ya Rabbi. Kwa hiyo inni kuntu minadh-dhalimina, mimi nilikuwa miongoni mwa watu waliojidhulumu nafsi zao. Kwa hivyo yeye hakumuomba Allah, ila ametawasali kwa tauhidi ya kweli kwa Mola wake mtukufu, na amekiri udhaifu wake kwa Mola wake. Haya peke yake yalimfanya Allah amjibu pale pale, fanajainahu minal ghammi, tukamuokoa kwenye kile kiza na ghamu kubwa aliyokuwa nayo, tukamuokoa. Wakadhalika nunjil mu'mina, si peke yake, pia utaendelea kufanya hivi kwa wengine ambao ni waumini. Haya Muislamu, njia hiyo unataka nini?